Kwa takriban miezi 5, jopo kazi lililobuniwa kuangazia na kutatua changamoto zinazozonga sekta kahawa limeendeleza mchakato wa kupata suluhu.
Now the chairman hands over the report.
Mapema leo, jopo kazi hilo likiongozwa na mwenyekiti Kariuki King'ori lilipokeza waziri wa kilimo Peter Munya ripoti iliyo na mapendekezo ya kulainisha sekta kahawa ili kuboresha maisha ya wakulima. Baadhi ya mapendekezo hayo ni ikiwemo kukumbatia teknolojia ya kusaidia ukuzaji mimea, kufanya utafiti zaidi kuhusu uzalishaji kahawa, kutengea sekta hiyo fedha za kutosha ili kusaidia kudhibiti mfumuko wa bei ya kahawa, uainishaji wa mikakati iliyoko kwa sasa katika kuboresha zao la kahawa, miongoni mwa mapendekezo mengine.
Kati ya hayo mapendekezo ni kutengeneza ile mfuko inaitwa Coffee Stabilization Fund ama mfuko wa fedha wa kusaidia wakati kuna mashinda kwa sekta hii ndio bei iwe nzuri.
Aidha, Waziri Munya amesema masuala kama vile usimamizi mbaya na ufisadi katika sekta kahawa na kilimo kwa ujumla ndio changamoto kuu zinazosababisha sekta ya kilimo kudorora nchini.
Kuna uporaji, unaona pesa inaombwa na wale wanasimamia mashirika na hiyo pesa ifikii mkulima.
Hayo yanajiri huku serikali ikieleza kuwa tayari imetenga shilingi milioni 1 kusaidia wakulima wa kahawa, ambapo zaidi ya wakulima 50,000 tayari wamenufaika na fedha hizo. Kaunti 33 ndio zinazalisha zao la kahawa nchini kwa sasa, ikiwemo Kiambu, Kirinyaga na Murang'a. Nixon Kisaka, K24, saa 1.